Mtu ukiona hana haja na madhabahu, hata sisumbuani na roho wa Mungu kuja kumsumbua. Ati Bwana shuka, Mungu shuka usaidie huyu. Kaliana gange lako kana matatizo yako, maana umeahidiana na maagano, watu wamekataa msingi. Sasa kama umekataa msingi, utalazimisha na wewe. Paulo akasema fundisha mtu yule anaye hifadhi hilo neno. Haleluya. Kwa hivyo injili kamili ni yule anayehifadhi neno ndani ya maisha yake. Neno haliwezi kuisha, ni lile lile. Hata nikikutabiria saa hii, si hiyo itatoka, maana hakuna kitu kimeandikwa. Lakini neno la Mungu, Biblia inasema kwamba yote yataisha, lakini neno la Mungu halitaisha, tabaki vile vile. Na neno la Mungu anasema nini? Nitalituma neno na litaponya wagonjwa. Na Yesu akasemaje? Akasema yeyote atakayempokea niliyempeleka ananipokea mimi. Haleluya. Sasa kama utakataa kupokea mhuduma wa Mungu aliyetumwa na wewe, aliyetumwa na Yesu, aliyepakwa mafuta na Yesu mwenyewe, basi wewe utakuwa na shida. Hakuna mahali utabembelezwa. Unaona mimi siwezi kukubembeleza. Haleluya. Maana nikirudi nyuma nikiangalia Yesu kazi aliyofanya kwa ajili ya roho ya mwanadamu ni kazi kubwa. Haleluya.
Amen.
Ambapo sisi ndio tuliokuwa tumehukumiwa kupigwa viboko 39 ili upate kupona. Makongo, kansa ikaondolewa. Yesu akapigwa kwa sababu watu wake wasikufe na kansa. Yesu akapigwa ili wanawake wasitoke mimba. Yesu akapigwa ili watu wasijinyonge. Yesu akapigwa ili watu wasikunywe sumu. Yesu akapigwa ili watu wasikuwe maskini. Yesu akapigwa. Oh. Bini bala ina tabini overlord. Shanda maseke ntiriba. Kama utaelewa mambo haya, hutaweza kubabaika kama unaona mawimbi yakizidi. Maana Yesu alimaliza. Kama watu wanakataa uponyaji, Yesu alipigwa kwa sababu yako. Halo. Biblia inaniambia kwamba wakati alipoenda kuzimu, akaenda akachukua mfunguo wa kifo. Wewe uliowekewa maagano ya kufa mapema, ile hati ikaenda ikatolewa kwamba huwezi kufa mapema. Haleluya. Hati ikaondolewa. Ni watu tu walikataa kuamini neno la Mungu. Maana kama wazee wetu walifanya maagano, wakafanya mapatano na kuzimu, Yesu alienda huko. Kama watu wa kwetu walifanya maagano ya watu kujinyonga, Yesu alienda huko akatoa hizo kamba na akatoa hiyo hukumu. Sasa ni wewe mwenyewe weke katika msingi. Maana hapo juu Biblia inasema kwamba katika msingi ulio imara, watu wanaokataa. Watu wanaokataa msingi, unaona kansa, Yesu alipigwa na akatoa kansa ikapona. Sasa ni mpaka uliamini neno la Mungu. Yesu akavumilia akapigwa kwa sababu ya vipros ili zisikupate. Ni wewe uliamini neno la Mungu. Halo. Na Yesu akasema nini? Watakapoamini waketishwe chini, wafundishwe vile Yesu ameamua. Sasa kama utakubali kuketi chini na kufundishwa kama mwanafunzi, utakuwa mwalimu. Haleluya. Na ndipo unakuta sasa hii kanisa liko na problem kwa sababu watu hawataki kufundishwa neno la Mungu. Weka juju. Watu wako juju. Ni lini Roho wa Mungu atakufikia kama hutaki neno la Mungu? Na neno la Mungu ukilielewa, ndio Roho wa Bwana aje kwako. Huyo Roho wa Mungu akuwe pamoja na wewe, Hata kama ni nabii ya uongo anakuja, huyo roho atakwambia huyu si wetu. Haleluya. Unapoona watu wanahangaika, ujue walikufa kiroho, hakuna kitu. Ha? Hakuna. Mtu ambaye anajua Mungu, mtu ambaye anaelewa na Mungu, lazima masikio yake iwe wazi. Mungu akizungumza anasikia huyu ni Mungu. Hata kama kuna shida, lakini Mungu anakuambia ni mimi, usiogope. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati Jericho ilikuwa imeenda, malaika wa Mungu akashuka akauliza, wewe uko upande gani? Maana kuna vita, uko upande gani? Akasema, siko katika upande wowote, bali nimesimama katikati, niko katika Mungu, ninapigania ukweli wa Mungu.